Stesheni ya redio ya Egesa FM imetua katika maeneo ya Kamere ama Kemera kumradhi, kaunti ya Nyamira kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusiana na kozi za kiufundi, umuhimu wa kubuni nafasi za ajira na kuendeleza sekta ya uzalishaji bidhaa nchini. Aidha, hafla hiyo imeleta pamoja taasisi mbalimbali za masomo kaunti ya Nyamira na inahudhuriwa na vijana waliokamilisha masomo ya kidato cha nne. Kwa mengi zaidi tunaungana naye Crispin Otieno ambaye yuko eneo hilo la Kitutu Masaba. Crispin, tufahamishe kwanza kuhusiana na idadi ya waliojitokeza na wanachukuliaje ujio wa Egesa na taarifa hizo njema kwa wao.
Naam Rashid, ulivyosema tupo katika eneo la Kemera, maeneo ya Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira. Na kama ulivyosema, siku hii ya leo stesheni ya Egesa imetua katika eneo hili la Kemera. Lengo kuu ni kuhamasisha jamii, hususan vijana wale ambao walikuwa wamefanya mtihani wao wa kidato cha nne. Wanahamasishwa kuhusu umuhimu wa kufanya kozi za kiufundi, na nataka tu kukupa taswira jinsi hali ilivyo katika eneo hili la Nyamira, kwa sababu mamia ya vijana wamejitokeza kwa pamoja na washikadau mbalimbali kutoka kaunti hii ya Nyamira. Kama unavyotizama katika eneo hili, hivi ndivyo hapa ndipo eneo ambalo shughuli hii nzima linaendelea. Vijana wamejitokeza kwa wingi zaidi katika eneo hili kama njia mojawapo tu kupata hamasisho kabambe kutoka stesheni hii ya Egesa kwa kushirikiana na washikadau mbalimbali. Na hapa ninaye mkuu wa stesheni ya Egesa, Nancy Kwamboka, tuelezee tu kiini cha mkutano huu wa leo ni upi, na je, mafanikio mpaka sasa ni yapi?
Asante sana Chris. Tuko katika soko la Kemera. Kemera iko katika constituency ya Kitutu Masaba, Nyamira County. Egesa FM tumekuwa tukielimisha watu wetu na kuhamasisha watu juu ya umuhimu wa kupeleka watoto wao shuleni. Kupeleka mtoto wako shule asome ni kumpatia nguvu ili nyakati zijazo aweze kujisaidia na pia wewe aweze kukusaidia kama mzazi. Hakuna vile mtoto wako ataweza kujisaidia ama kujijenga yeye mwenyewe kama kwanza hujampatia hiyo empowerment, umpatie nguvu katika masomo ili atengeneze future yake. Akiweza kujinunulia sukari mwenyewe, ajisimamie mwenyewe, pia wewe kama mzazi ataweza kukusimamia. Ndio maana Egesa FM tuko mbele, mstari wa mbele kabisa kuelimisha watu wetu na kuhamasisha watu. Na hivi hapa tulivyo tumeshirikiana na mashirika mbalimbali kwa sababu siku hizi unajua tangu devolution ianze tumeweza kuwa na mashirika mbalimbali, tumekuwa na institutions zile zinajulikana kama TVET institutions, na pia tuko na technical training institutes ambao tumepartner na wao hapa leo ili tuweze kuangalia wale wanafunzi ambao walifanya mtihani wao wa kidato cha nne, maybe hawakuweza kupata grade mzuri sana ya kuwapeleka university ama ya kuwapeleka hizi colleges zingine, lakini hawa watoto hatutaki wachoke ama waone kwamba wao hawatoshi, ilhali wanaweza join hizi institutions waweze kusoma ufundi, mambo ya plumbing, mambo ya carpentry, mambo ya hairdressing, beauty therapy na courses zingine nyingi kama masonry na mambo mengine mengi ambapo wanaweza fanya kazi kwa service, tunaita service industry, kutengeneza nywele, kutengeneza makucha, kujua kupika, ndio kujua kutengeneza vitu aina mbalimbali. Na atakapopata yale mafundisho, huyu mtoto anaweza enda aanze biashara yake mwenyewe, aweze kujiendeleza. So hapa leo tuko na mashirika mbalimbali kama Kitutu Masaba Technical Training and Vocational College. Tuko na shirika lingine linajulikana kama Riati Rimba Technical Vocational College kutoka Nyaribari Masaba, Gitwebe Technical and Training Institute, tuko na Orogare Ekerubogie Tai, tuko na wale ambao wanauza mashamba wa Canon kutoka Ngong, tuko pia na shirika la Ayabiri, hao ni wale ambao wanasaidia watu kupanda basi, na pia shirika la 4G Capital ambao wana empower wanabiashara waweze kupata loans ili at least biashara ikiendelea na biashara yako ikinawiri, unaweza kupeleka mtoto wako shule kwa kulipa karo. So ndio maana tuko hapa leo tuelimishe watu wetu kabisa. Tunataka Mkisii awe mtu ambaye ako empowered, mtu ambaye ako na education na knowledge, ndio community yetu iweze kuendelea. So that's why Egesa FM tumefanya Egesa Career Clinic, na hii ni yetu ya 9 ya tangu tuanze.
Asante sana. Na Rashid, ulisikia hapo ndivyo hali ilivyo katika eneo hili. Kwa hivyo hapo baadaye tutakuwa tukizungumza na wale ambao ni washikadau mbalimbali ambao wamehusishwa katika shughuli hii nzima, tuweze kusikia kutoka kwao. Vile vile tutakuwa tukisikia kutoka kwa vijana ambao shughuli hii Ni yao. Itakumbuka kwamba stesheni ya Egesa pia vilevile imetua hapa na watangazaji kadhaa ambao pia wenyeji wa eneo hili la Kemera pia wamepata fursa adimu ya kutangamana na watangazaji wa Egesa, na hapo baadaye katika taarifa zetu zijazo, basi tutakuwa tukiandaa taarifa hii tukijuza watazamaji wetu kuhusu shughuli hii ya leo katika eneo hili la Kemera. Rashid.